Kama ulivyotueleza, Pastor Paul Kindamba ana mke.
Yes, ana mke, mama yetu.
Ana mke ambaye ni mama yenu.
Yes, ndio.
Tunapenda kufahamu mchango wa mama katika utumishi wa Pastor Paul Kindamba.
Mchango wa mama yetu katika utumishi. Kuna namna nilikuwa natamani aje mama mwenyewe ajisemee, lakini ninayo ya kutosha kumsemea.
Wow.
Sawa, sasa jambo la kwanza, kuwa mke wa mchungaji ni si jambo la kawaida kwa sababu lina mambo mengi ndani yake. Na kama nilivyosema, mwaka 1994 baba alipata ugumu kumweleza mama kuhusu wito mapema. Na kwenye safari ile aliporudi alichukua muda mrefu bila kumwambia. Lakini baba alianza kubadilika. Alianza kuwa mtu ambaye kama ana msongo wa mawazo, kama kuna kitu anakificha na anatakiwa kumwambia mama. Sasa mama aligundua baadaye, kwenye simulizi wananiambia kwamba aligundua kuna kitu hakiko sawa kwa mume wake. Kwa akaanza kumwambia, una shida gani? What's your problem? Una tatizo gani? Baada ya kipindi fulani cha kusongwa na hilo swali, baba alijibu akamwambia mama, nimeitwa na Mungu kuwa mchungaji Makoko. Sasa mwitikio wa mama ulikuwa ni mgumu kwa sababu kwanza mama yetu amekaa kwenye familia za kichungaji. Kwa hiyo anajua mapito yote, anajua ugumu katika eneo la uwekezaji wa kiroho na jitihada zinazotakiwa ili mambo ya rohoni yafanikiwe.
Yeah.
Kwa hiyo aliposikia hii ilikuwa ni kitu cha kumtisha, sio cha kumfurahisha.
Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi kirefu sana mama ilibidi abaki kanisa la Musoma mjini walipokuwa wanaabudu, na baba peke yake akaenda Makoko kuanza uchungaji.
Oh.
Kwa hiyo kwanza tunapozungumza kuhusu mchango wake tunatakiwa kujua haikuanza na utayari, na ulitokana na mambo mengi aliyokuwa anafahamu kuhusu ugumu wa ofisi ya uchungaji.
Sawa sawa.
Lakini sasa story haishii hapo. Baada ya kipindi fulani mama alielewa, na hapo ndio tunaanza sasa kuangalia mchango wake wa pekee. Sasa kitu cha muhimu kwenye mahojiano haya lazima tukiseme, urahisi wetu wa kuelewa mchango wa mama au mke wa mchungaji ni kwa kuangalia dhabihu za rohoni, namna baba alivyowekeza kiroho. Kwa sababu namna alivyowekeza ndio itakuonesha alitakiwa kuwa mwelewa kiasi gani, alitakiwa kuwa mvumilivu kiasi gani. Kwa hiyo tuanze kwa kuangalia uwekezaji wa baba, alafu utajua mama alitakiwa kuwa mvumilivu au mwelewa kiasi gani.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza ni kwamba baba alianza safari yake ya utumishi kwa maombi maalum ya miezi 8, na aliyafanya na rafiki yake anaitwa Wandari.
Okay.
Sasa haya maombi alivyokuwa anayafanya, alikuwa anapanda, anaenda mlimani kuomba, akirudi asubuhi anaenda kushuhudia, anaambatana na huyo rafiki yake wanaenda kushuhudia. Sasa hicho kitendo cha kutoka mlimani kwenda kushuhudia, kurudi nyumbani kidogo, kwenda mlimani tena, kilidumu kwa miezi 8. Kwa hiyo mama alitakiwa kuvumilia kubaki na watoto, tulikuwa watatu wakati huo. Mama alitakiwa kuweza kutuongoza baba asipokuwepo, na alitakiwa kuchukuliana pia na hali ya kutokuwepo kwa vya kutosha kula au fedha za kununua kwa miezi 8. Sasa miezi 8 ilipoisha, walikuwa tayari wameshazunguka kwenye kitongoji kizima, eneo zima la Makoko kuhubiri, wao wawili.
Oh.
Hiyo ni mwaka 1995. Kwa hiyo tunatoka hapo sasa, miezi 8 ilipoisha, huyu rafiki yake Wandari aliondoka, akaenda mahali ambako ni kwao. Aliondoka akaenda kwao, Pastor Paul Kindamba akabaki Makoko anaendelea na utumishi. Alipomaliza anaingia mwaka 1996. Sasa kulikuwa na miaka miwili ya uwekezaji mwingine. Na huu ni uwekezaji mgumu zaidi ambao ndio unaendelea kusema mama alihitaji kuwa mwelewa kiasi gani ili kuruhusu utumishi ufanikiwe. Hii miaka miwili sasa nimekwambia ilikuwa ni hatari zaidi. Ilikuwa ina ratiba ngumu kwa wiki. Kwanza alikuwa anapanda kwenda mlimani kila Jumanne. Anakaa huko mpaka Jumatano saa 9 alasiri. Anashuka kutoka mlimani kwenda kanisani kufundisha.
Okay.
Akimaliza kufundisha saa 12 anapanda kwenda mlimani Jumatano hiyo hiyo. Anakaa usiku wa Jumatano na Alhamis, anashuka Ijumaa saa 9 alasiri ili kwenda kufundisha kanisani. Akimaliza kufundisha anapanda mlimani, anakaa usiku wa Ijumaa mpaka Jumamosi, anarudi Jumapili alfajiri ili kufundisha kanisa Jumapili katika ibada na baadaye kupumzika Jumatatu. Hiyo safari ni ya miaka miwili. Mama alihitaji kuwa mvumilivu kiasi gani ili kuweza kukubali huu mpishano na huu mzunguko mgumu sana wa uwekezaji wa kiroho. Kumbuka hii ndio miaka ya kwanza kabisa ya utumishi Makoko.
Kwa hiyo hii ndio tukio la pili, uwekezaji wa pili, miaka miwili, na baadaye tutaeleza nini kilitokea, haya aliyokuwa yanayafanya alizaa nini, kwa sababu yapo yaliyotokana na huo uwekezaji makubwa, mabadiliko makubwa yalitokea. Lakini kuna kitu kilichotokea baada ya hapo, ni kwamba baada ya hayo maombi ndio ulifika mwaka 1999 akaenda kwenye masomo kwa miaka 3. Kwa hiyo utaona akiwa nyumbani ni kama hayupo, na wakati wa hayo maombi yamalizika bado ameenda tena kwenye masomo. Baada ya hayo masomo tunazungumza kuhusu kufunga kwa siku 21. Akitumia maji, alienda mlimani na alikuwa anatumia maji peke yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, ilibidi ukubali kwamba huyu ni mtu anayewekeza kiroho, kwa sababu haya matukio yote ni hatari. Kutokula kwa muda mrefu kunaweza kutishia afya ya mtu, kuweza kubaki na hii familia, kuweza kubaki na kanisa akiwa hayupo. Hii yote ilikuwa inamaanisha mama alikuwa ni aliyehitajika kwenye maisha ya baba. Kutoka hapo tunazungumza kuhusu mwaka mzima wa kula mboga za majani. Na hii ilikuwa ni miaka tuko sekondari. Baba alitumia mwaka mzima anakula mboga za majani, anafanya maombi. Wakati huo anasafiri kwenda Dodoma kwenye vikao vya viongozi, anasafiri kwenda kwenye semina akialikwa, lakini kwa mwaka mzima alikuwa anakula mchicha jioni tu. Unahitaji kuwa mwanamke wa namna gani kuelewa kwamba huu ni uwekezaji? Na wakati yote yanaendelea, kuna changamoto za watoto, kuna changamoto za utumishi, kuna changamoto labda za ndoa, kuna mambo yanahitaji kushughulikiwa. Wakati yote yanaendelea kwa mwaka mzima. Kwa hiyo bado naendelea kusema alihitaji kuwa Anita anayemfaa baba yetu. Kutoka hapo tunazungumza kuhusu maombi ya siku 40. Unajua haya maombi ya siku 40 yaliyofanyika hivi karibuni, watu wanafikiri ni ya siku 40 tu. Hapana, haya ni maombi ya siku 53. Alianza kufunga mpaka siku ya 13 alipogundua kwamba hajaiaga familia. Na kwenye simulizi yake anasema hivi, anasema kwamba nilifikiri nahitaji kuiaga familia ndipo niendelee na maombi. Kwa hiyo alipomaliza siku 13 za maombi, akaanza kuhesabu moja kutoka siku ya 13. Kwa hiyo alifunga kwa siku 53 na kuwa na hali ya mwili iliyobadilika na kila kitu kilikuwa hakiko katika hali yake ya kawaida kama mwanadamu. Na alihitajika, naendelea kusema alihitajika Anita kuweza kushughuliana na huu ugumu. Ukimuona hizo siku, mapito aliyoyapitia na kile kilichotokea, na kuthibitishia, utajua ilihitajika kuwa ni Anita anayeweza kwenda naye katika kipindi cha utumishi. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinaitwa matumizi ya fedha kwa ajili ya utumishi na watoto. Unapokuwa mke wa mchungaji, moja ya mambo ya haraka utakayoyaona, sehemu kubwa ya fedha zitatumika kwa ajili ya utumishi. Jambo la pili, zitatumika kwa ajili ya watoto wenu, elimu, mavazi na mahitaji mengine. Sasa wanawake wote wanahitaji viatu, wanahitaji mikoba mipya, wanahitaji nguo za kuvaa mpya. Sasa unahitaji kuwa Anita ili kusubiria wakati ambao mpenyo ni umefunguka mkubwa zaidi wa wewe kufaidi kuwa pamoja na mume wako. Na leo tunavyozungumza, Mungu amewasaidia sana, safari yao ya maisha imekuwa ni ndefu na hali yao ni nzuri. Hali yao ni nzuri. Sasa tukizungumza kuhusu Anita na alivyochangia, kwanza tunazungumza kuhusu kipengele hicho cha kwanza, na unaona uvumilivu wake na kukubali yote haya. Lakini sasa tuzungumze kwa ufupi sana maisha yake mwenyewe. Maisha yake Anita, huyu ni mtu wa watu. Mama yetu ni mtu mkaribishaji. Sifa pekee alionayo ni kwamba ni mpishi wa haraka. Kila wakati baba anaweza akaleta wageni ghafla, mama akiingia jikoni ni ndani ya dakika chache sana chakula kiko tayari na watu wanakula. Kwa hiyo moyo wake wa kuwakaribisha watu, kuwasalimia washirika baada ya ibada, wengine walikuwa ni wageni tu, lakini kwa sababu ya hizo salamu wanachagua kuabudu hapo, wanamtumikia Mungu pamoja nao. Kwa hiyo utaona aina ya moyo alionao. Sasa huu ni mchango wa moja kwa moja katika utumishi.
Katika utumishi.
Na utaona pia mama ni mlezi mkuu wa wanawake wazazi kanisani.
Wow.
Amekuwa karibu na wanawake wengi wanaojifungua, anawashauri kuwalea watoto wao, hata sio tu wakiwa wachanga, hata wanapokuwa. Kwa hiyo hii inamaanisha ana mchango wa moja kwa moja katika kukuza hata kundi la wanawake ndani ya kanisa. Lakini mama ni kiongozi kwa niaba ya baba nyumbani na kanisani. Kuna wakati anasafiri nyumbani, anabaki kuamua mambo yanatakiwa kuwaje, watoto wanatakiwa kuwajibika na kitu gani. Na hii yote si rahisi sana kuifanya ukiwa mama peke yako, lakini mama alifanya. Kumbuka ni watoto 6 hao, na mara nyingine tulikuwa na wafanyakazi labda watatu. Kwa hiyo hii inamaanisha alibaki kuwa kiongozi, alimwezesha baba kuwa na utulivu, aidha ni kwenye masomo au ni kwenye safari za kiuongozi au ni kwenye semina. Lakini jambo la mwisho, mama ni mfanyabiashara.
Tulikuwa tunamuita mjasiria maendeleo. Ni mjasiriamali ambaye amejikita kwenye maendeleo. Amefanya shughuli nyingi sana za uzalishaji. Shughuli nyingi sana za uzalishaji. Sasa hiyo sio muhimu kuisema bila kusema hivi. Kila alichokifanya kilikuwa kinachangia kwenye mfuko wa fedha wa familia. Mama amemsaidia baba katika mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na ada za watoto kwa sababu ya shughuli zake za uzalishaji. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kweli mchango wake kwa utumishi wa baba na kwa nafasi yake kama baba nyumbani ulikuwa ni wa pekee na ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukasema kuhusu mchango wa mama katika utumishi wa baba.
Wow.
Yeah.
Kumsikia mama mchungaji kama huyu lazima utamani kuabudu hapo mama mchungaji alipo.